I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Pem's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. My name's Reverend John Gatata from Gospel Outreach Church in Salgaa. And I want to take this opportunity to welcome you to our service today. From wherever you are watching us, we are coming to you live in ECTV. And may God bless you as you join us. I have a message that I have entitled, Facing the Storms of Life. Ujumbe wa siku ya leo ambao nataka kuleta ni juu ya dhoruba ambazo tunakutana nazo katika maisha. Najua wakati mmoja au mwingine, na kama haijakupata itakupata, mtu amejikuta katika hali ngumu sana ya maisha. Yaani mambo inakupata ambayo katika uwezo wako na uwezo wako unaona ya kwamba yatakumaliza. Mambo yanakuja wakati ambapo unakuta hiyo shida imekuwa kubwa sana na imani yako imekuwa ndogo sana. Wakati huo mara nyingi kile kinaingia ndani ya maisha ya mtu ni kuona hofu na kukosa tumaini na kuona ya kana kwamba hakuna kitu sasa anaweza. Wapendwa, hakuna mtu hajawahi pitia dhoruba katika maisha. Na hata wengine saa hii nanena na wewe unayenisikiliza, labda uko katikati ya dhoruba kali katika maisha. Lakini leo hii ningependa tu kwa njia ambayo Bwana atusaidie na Roho wa Bwana atusaidie kuweza kuelewa jinsi tunavyoweza kukabiliana na dhoruba za kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko tutasoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 35 hadi 41. Mark chapter number 4 verse 35 to 41, the Bible says, On that day, when evening had come, he said to them, "Let us go across to the other side." And leaving the crowd, they took him with them in the boat, just as he was, and other boats were with him. And a great windstorm arose, and the waves were breaking into the boat, so that the boat was already filling. But he was in the stern asleep on the cushion, and they woke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" And he awoke and rebuked the wind and said to them, "See, peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. He said to them, "Why are you so afraid? Have you still no faith?" And they were filled with great fear and said to one another, "Who then is this, that even the wind and the sea obey him?" Praise be to God. According to this scripture, the disciples, though they were experienced in the things of the sea, because all of them were fishermen, but this time they are faced with storms that were beyond their capacity, that were beyond their experience. Praise be to God. Hallelujah.
They were used to these storms in the sea because it was their lifestyle. But this one was different from the kind that they faced in their day-to-day lives. Praise be to God. I believe that there are things in life that we can take. There are things in life that we can manage. But there are things also in life that we need divine intervention. Praise be to God. Kuna mambo katika maisha unaweza, lakini kuna mengine unahitaji Bwana. Hao watu maandiko yanasema walimfuata Kristo. Wapendwa, nataka ujue uamuzi wa kumfuata Kristo ni uamuzi wa mtu ambaye ako tayari kupambana katika maisha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise be to God. And I want also to tell you ya kwamba hata kuwa umeokoka si kusema ya kwamba wewe hauwezi kupitia dhoruba katika maisha. Hauwezi kutana na dhoruba katika maisha. Bwana asifiwe sana. Zamani tulihubiria watu tukawaambia njooni muone Yesu ni mwema, na ni kweli Yesu ni mwema. Lakini kuna kitu ambao watu wanastahili kujua ya kwamba wakati umeamua kumfuata Yesu, umeamua kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So kusema umeokoka si kusema huwezi kuwa mgonjwa. Kusema umeokoka si kusema huwezi lala njaa. Kusema umeokoka si kusema ndoa yako haiwezi kuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hizi shida zote zinakuja katika maisha ya Mkristo ili kujaribu imani yetu na kufanya imani yetu ikawa thabiti. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii maisha tunapitia imejaa changamoto. Bwana asifiwe sana. Leo hii uko mzima, leo hii umesimama, leo hii una jambo, na kufumba na kufumbua, simu inalia tu, na unapoichukua hivi unakutana na ujumbe ya kwamba mtu wenu amekufa, jambo fulani limefanyika. Yeah? This minute you are joyful, you are happy, and the next minute you are mourning. This is life. This is part of life. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes you are just a normal person. Na umeamua wacha nipitie kwa daktari kupimwa tu ile ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Bila kujua unafika kwa daktari ukiwa mzima. Daktari anakuuliza nani alikuleta? Mumekuja na nani? Kwa sababu wewe haungefika hapa peke yako. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unashangaa, unaulizwa mmekuja na nani? Na uko mzima tu. Bwana asifiwe sana. Unaambiwa sasa tumegundua ya kwamba wewe uko na kansa, wewe uko na high blood pressure, wewe uko na sukari. In the next minute, you are now dealing with a lifetime problem. These are called storms of life. Nobody would choose them. But I want to tell you that in life, be prepared for anything, because anything is possible. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes we ask ourselves, why do we have to go through storms? I want to share with you about three kinds of storms. Three kinds of storms. Bwana Yesu asifiwe. Number one, I call it the storms of disobedience. There are storms that we are faced with in life because of our disobedience. Praise be to God. So sometimes disobedience is the cause of our storms. Jonah chapter 1, from verse 1 to 4. We know the story of Jonah. Praise the name of the Lord. And God told Jonah to go to Nineveh, but Jonah chose to go to Tarshish. Praise God.
Instead of going to Nineveh, he became disobedient to the word of God, and instead he chose to go to Tarshish. Praise God. And the Bible says, we can read, now the word of the Lord came to Jonah the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and call out against it, for their evil has come upon before me. But Jonah rose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid the fare and went on board to go with them to Tarshish, away from the presence of the Lord. But the Lord hurled a great wind upon the sea, and there was a mighty tempest on the sea, so that the ship threatened to break up. Praise the name of the Lord. You see, the kind of storm that Jonah was faced with was a storm that he caused himself. Praise the name of the Lord. In fact, he caused it to himself and even brought it to other people who are not involved. Dhoruba hii ya Jona ni yeye mwenyewe alikaidi kufuata amri ya Mungu. Maandiko inasema akaamua kutoroka kwa uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi na wapendwa, ni vizuri ujue kuna dhoruba unapitiaga kimaisha kwa sababu ya kukaidi mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Mara nyingi watu hawataki kusikia hiyo kitu, lakini there are things unapitia tu kimaisha kwa sababu ulikaidi vile Bwana alitaka ufanye. Mungu ana njia yake anataka tuishi, ana mpango wake anataka tupitie, ana njia ambazo anataka tufuate. Lakini mara nyingi tunakuwa kama Jona, badala ya kufuata njia ya Mungu, maana inaonekana ni kana ngumu. Bwana asifiwe sana. Tunaamua kufanya kivyetu. Bwana asifiwe. Wakati tunaamua kufanya kivyetu, wapendwa, kuna dhoruba ambao tutakutana nayo, si kwa sababu Mungu alipenda, lakini kwa sababu tulikaidi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanatuambia baada ya Jona, Jona alijikuta katika tumbo la samaki. Yaani Jona alimezwa na samaki. Bwana asifiwe sana. Na akiwa ndani ya samaki akanyenyekea, akamlilia Mungu, na Mungu mwenye huruma akamsamehe, akampeleka Nineve. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mungu alitumia dhoruba kurejesha Jona katika uwepo wake. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine sasa Mungu anatumia hiyo hiyo dhoruba kukurejesha wewe katika mpango wake ambao ulikuwa ni mpango wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Na kuombea wewe unayenisikiza siku ya leo ya kwamba kama kuna dhoruba ambayo umepitia kwa sababu ya kukaidi mapenzi ya Mungu katika maisha yako, wacha Bwana akurehemu na akurejeshe katika mpango wake katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Aina ya pili ya storms, the second kind of storms is what we call godly storms. Bwana asifiwe sana. Kunazo dhoruba ambayo Mungu naye anaachilia. Kuna maandiko yanatueleza wakati Yesu katika John chapter 6 aliweza kulisha watu 5,000. Na baada ya kulisha watu hao wote 5,000 wakala, na ilikuwa ni mikate mitano na samaki wawili. Watu wakaulizana na huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema watu wakataka kumfanya Yesu awe mfalme.
John 6:14 to 15. The Bible says, when the people saw the sign that he had done, they said, "This is indeed the prophet who is to come into the world." Perceiving then that they were about to come and take him by force to make him king, Jesus withdrew again to the mountain by himself. You see, Yesu alikuwa ni Mungu na amekuja hapa akiwa Mungu, lakini akazaliwa kama mwanadamu. Ilibidi akae kama mwanadamu ingawa alikuwa Mungu. And at one point watu wanataka kumfanya mfalme. Kumbuka hangefanywa. Bwana asifiwe sana. So kile Yesu anafanya, anachukua wanafunzi, anawaambia twende milimani, tuondokee hii watu. Na kwa sababu mpaka wanafunzi wenyewe wamekwisha kubebwa na ile move, na Yesu anataka kuondoa hiyo kitu katika mawazo yao, Yesu anawaambia haya, na twende ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe sana. Wanaingia katika merikebu na kuingia baharini, na maandiko inasema immediately wakakutana na storms. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni njia ya kuondoa mawazo yao kwa hii mpango walikuwa nao wa kutaka kumfanya Yesu mfalme. It was a way of diverting kile walikuwa attention yao na wa focus attention yao kwa Mungu tena. Bwana asifiwe sana. Because Jesus at that moment, he was not ready to take the honor of God. Unlike many of us servants of God that we want to take the honor of God. Bwana asifiwe sana. Umehubiria watu, umeombea watu wamepona, sasa ni kama wewe uliwaponya. No, Jesus was not ready to take that honor. Bwana asifiwe sana. And he was God. Bwana asifiwe sana. So kuna storms tu Mungu anaachilia katika maisha. Na Mungu anaachilia storms katika maisha mara nyingi ili kufanya wewe umtumainie yeye. Mara nyingi anaachilia storms katika maisha ili kufanya imani yako kuwa strong. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi Mungu analeta storms katika maisha yako ili akutayarishe kwa sababu ya jukumu kuu ambao liko mbele yako. So storms from God sio storms za kutumaliza, lakini storms ambao Mungu anaachilia huwa ni zile ambazo kusudi lake ni kwa sababu ya kutufanya bora zaidi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Na wewe ambao unapitia dhoruba ambao Mungu amelete kwako, ninakuombea kwamba utatoka ukiwa bora zaidi katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kuna storms zingine ambazo zinatoka kwa shetani. Satanic storms. Bwana asifiwe sana. Like the one we read, that was a satanic storm. That is why you see Jesus rebuked the wind. Bwana asifiwe sana. Hizi ambazo zinatoka kwa shetani, kusudi yake, mnajua kazi yake ni kuiba na kuharibu na kuua. Hizi zenye zinatoka kwa shetani, kusudi kubwa zinakuja kuua na kuharibu na hata kuua. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka ujue hivi ya kwamba Bwana Yesu Kristo ametupea uwezo dhidi ya nguvu zingine zozote. Bwana asifiwe sana. Storms ambazo zinatoka kwa shetani, Bwana ametupea uwezo wa kudeal nazo Wa kuzirebuke, wa kuzinenea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone ya kwamba storms ambazo Mungu analeta, analeta za kutujenga. Hizo haustahili kurebuke, unastahili kuomba Bwana akupe nguvu ya kushinda. Bwana asifiwe sana. Zile zinatoka kwa shetani, hizo sio za kujenga, ni za kuua na kuharibu. Hizo unakemea na Bwana amekupea uwezo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So wakati tunajikuta katika hizi mambo kadhaa ambayo tunahitaji, jambo la kwanza, mama mawili, that you must put your trust in God. Wakati wowote ambao utajikuta katika dhoruba za kimaisha, Bwana anakusudia uweke tumaini lako kwake Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tumeona wakati amekutwa na shida katika maisha, badala ya kuweka tumaini lake kwa Bwana, badala ya kumtumainia Bwana, huyu mtu unaona anaanza kuregea katika maisha yake ya wokovu. Mara haeji kanisa, ingii kanisani, mara hapatikani mahali pa maombi, mara hata neno la Mungu hasomi. Bwana asifiwe. Unajua neno la Mungu huwa limebeba ujumbe ambao unatupea nguvu ya kushinda hii majaribu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unapitia jambo tu na unachukua Biblia, unasoma hivi na unasikia amani katika moyo wako. Sasa shetani kile anafanya ni kwamba wakati analeta hiyo mambo katika maisha yetu, hatuna nafasi ya maombi, hatuna nafasi hata ya kwenda kanisa. Bwana asifiwe sana. Unakutana na dada au ndugu, ambia hii ndugu, sijakuona siku mingi. Unajua mambo alinipata, nikaamua nikae. Sasa uliamua ukae mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anakusudia tukae karibu na yeye, tumtumainie yeye zaidi. Bwana asifiwe sana. Tukaribie Mungu. Maandiko inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Wakati huo ndio tunafaa kumkaribia Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani anatuletea mawazo ya kwamba wakati huo ndio tunafaa kwenda mbali na Mungu. Wapendwa, nimeshangaa sana wakati huu wa COVID. Ni kama tu watu walisahau kila kitu. Biblia ziliwekwa kando. Watu wana shughuli na mambo ya Mungu mpaka siku ile kutafunguliwa kanisa ndio waulize watoto, Biblia yangu ilienda wapi? Bwana asifiwe sana. Hii wakati hawana shughuli, hata tunasema waombe, hakuna mtu ana shughuli na kuomba. Jumapili Wakristo wamejaa mashamba wakipanda na kupalilia. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio matinga imefuruta kufuruta. Bwana asifiwe sana. Mungu aturehemu sana. Mungu atukumbuke. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba lazima uwe focused kwa Mungu katika maisha yako wakati wote, just be focused to God. Maandiko yanatueleza wakati mmoja Petro alikuwa katika merikebu na akaona Yesu akitembea juu ya maji. Akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nije. Na Yesu akamwambia njoo. Petro akaruka juu ya maji, akaanza kutembea juu ya maji. Sasa anatembea kwa lami. Lakini katika hiyo kutembea, maandiko inasema akaangalia chini akaanza kuzama. Lakini alipozama akainua kichwa chake akamwangalia Yesu, Yesu akamshika. Nasema nini? Wakati Petro alikuwa amefocus kwa Yesu, alikuwa akitembea juu ya maji. Wakati aliondoa focus yake kwa Yesu, akaanza kuzama. Wapendwa, katikati ya dhoruba, hata hii COVID, hatufai kuondoa focus yetu kwa Yesu, kwa sababu tukiondoa focus yetu kwa Yesu tutazama. Tunahitaji kufocus kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, Nataka kuambia hivi ya kwamba katika maisha dhoruba ziko. Storms will come and storms will go. Bwana asifiwe sana. Don't think because you've been through one storm that is the end. Storms will still come. Kutoka kwa hii utakutana na ingine. But just remember that Jesus is the same yesterday, today and forever. And he is seated on the right side of our Father, interceding for us. So tusikawe na uoga na hofu kwa sababu ya storm. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine ujue ya kwamba Yesu amesema atakuwa nawe daima. In other words, when Jesus is on board, Bwana asifiwe sana, we have nothing to worry. When the storms come, just call Jesus and the storms will be over. Bwana asifiwe sana. The issue hapa is make sure that Jesus is on the boat. Bwana asifiwe sana. And the great question is, is Jesus in your boat? Yesu na wewe. Kwa sababu tunaweza ongea na labda wewe na Yesu mlitengana kita. Bwana asifiwe sana. Lazima uhusiano wako na Yesu uwe salama, na ukienda hivyo ukimuita atakusikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wengine wamemwacha Yesu, wamedeal na mambo kivyao, wamebaki tu kuja kanisa. Wapendwa, it's not enough kuja kanisa. You need Jesus on board. Bwana asifiwe sana. Unahitaji Yesu pale, na ukimuita atasikia. And you know what? Be sure you will always arrive at your destination. When Jesus is on board, you will always arrive at your destination. Praise be to God. Hallelujah. And this is what happened in Matthew 8:28. The Bible says, and when he came to the other side, to the country of Gadarene. Bwana asifiwe sana. You see, when you read Matthew 8, before you get to verse 28, walikutana na dhoruba. There was a storm. And the Bible says, and when he came, so at the end of the day, they came to the other side. They reached their destination, where they were going. Bwana asifiwe sana. So you are sure with Jesus on board, you will get to your destination. Praise be to God. Hallelujah. Child of God, from wherever you are watching us, Jesus is holding us, is holding our hands. The Bible says in Isaiah 49 verse 16, that I have engraved you on the palms of my hand. Jesus has engraved us in the palms of his hand. He will lead us. He will protect us. We should not fear the storms because Jesus is on board. Bwana asifiwe sana. No matter what you are going through, the Lord Jesus is on board. He's going to protect you. No matter what storms you are going through, Jesus is on board. He's going to see you through and you'll get onto your destination. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for your word. We believe in your word that, Lord, no matter what kind of storms that we are facing today, we shall make it to our destination. In the name of Jesus Christ. Father, I pray for each one of us that is going through storms in life. Father, may you see them through victorious in the name of Jesus Christ. I want to rebuke every storm that is satanic in their lives in the name of Jesus Christ. I want to break every plan of the enemy upon their life in the name of Jesus Christ and declare today that no weapon forged upon them shall come to pass in the name of Jesus Christ. Father, we give you glory. Father, we honor you. In Jesus' name, we pray and do believe. Amen.